Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, mwanafunzi anayefuatilia tarehe ama sira za mabwana wakubwa al-Khulafau Ar-Rashiduna, ikiwa jana tulikoma kueleza namna Sayyidina Uthman alivyouawa, tukapata aliuawa akiwa hali ya kuwa amefunga ndani ya nyumba yake akisoma Qur'an, na yeye hakupata nafasi ya kuwaita maswahaba na kueleza nani atakaye kaa katika kiti chake cha ukhalifa baadaye kwa kuondoka. Tutaka tuone ni nani alikaa baada ya Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa ardhah. Dhalla almuslimuna baada qatli alkhalifa, waliendelea Waislamu baada ya kuuawa huyo khalifa. Walkalimatu fil madinati lithawar, maneno ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya mji wa Madina yalikuwa maneno ya fitna, kwa sababu hata kabla ya Sayyidina Uthmani kufa fitna ilikuwa tayari ishaanza, lakini kwa kuwa tabia ya Sayyidina Uthmani alikuwa ni halim, pole, mwenye nia njema, ni mtu alikuwa hapendi vita, na kilichompelekea kuuawa ni hizo fitna tulisoma jana. Alikataa kujibu matlaba ya hao watu wa kutoka Masri na Kufa. Walipokuja Madina wakamwambia viongozi ambao kwamba wanaongoza sehemu zingine waondoshe wajeuri, wana dhulma, na kama huwezi kuwaondosha pia wewe mwenyewe jiondoshe katika mamlaka. Sayyidina Uthmani alikataa, basi ikawa ni sababu yeye kuuawa. Fitna ikaanza hapo. Sasa baada ya kuuawa, fitna ilipanda na ikawa kubwa kati ya Waislamu, ikawa hakuna ambaye anaweza kusimama mwenye kuweza kusuluhisha kati ya Waislamu. Waislamu walifanyaje? Ndo tarehe ituambia walaysa amamahum man yasluhu li khilafatin illa Ali bin Abi Talib, mbele kulikuwa hakuna mwenye kuweza kusuluhisha hali hiyo isipokuwa ni Ali. Walikuwa hawana mwingine isipokuwa ni lazima wakimbilie kwa Imamu Ali karramallahu wajha, wamweleze hali ni mbaya, fitna imeenea kati ya Waislamu. Wewe Ali ndio atakana usimame uongoze watu, watu warudi katika kilima kimoja na mshikamano mmoja. Fadhahabu ilayhi, walikuwa hawana lingine la kufanya, wakamwendea al-Imamu Ali karramallahu wajha maa baadhi sahaba, pamoja na baadhi ya sahaba, yani watu walijikusanya pamoja na baadhi ya masahaba. Hali ishakuwa mbaya na hakuna mwenye kuiweza hiyo hali isipokuwa ni Ali. Hao watu wakaelekea kwa Imamu Ali. Walipofika kwa Imamu Ali, lipi lililopelekea huko? Liyubayiuhu bilkhilafa, kwa ajili ya kumchagua awe ni khalifa, awe ni kiongozi. Tunamzungumzia khalifa wanne ambaye ni Ali. Lakini kabla hajakuwa kiongozi, twataka tuone hali ilikuwa namna gani na watu walimwambiaje Imamu Ali mpaka yeye kuja kuwa yeye kiongozi. Famtanaa, akakataa. Watu walikuja na shida zao, watu haelewani, fitna imeenea ndani ya Madina. Wakamwambia Ali, bana, ni wewe peke yake utakayeweza kutengeneza mambo ya watu, kubali uwe khalifa. Jawabu la Imamu Ali, famtanaa, akakataa. Uwezo ukajiuliza kwa nini Ali akatai uongozi kuongoza Waislamu. Tutaiona sababu hapo mbele. Watu hawakuchoka. Mara ya kwanza walienda kwa Ali wakimweleza, Ali akakataa. Mara ya pili wakarudi wakamweleza, akakataa. Mara ya tatu wakamweleza, akakataa. Basi wakawa ni wenye kwenda miraran wa miraran, wakakariri kwenda kwa Imamu Ali. Ndo tarehe ituambia walamma alahu alaihi, Walipositiza na jambo lao na kumwambia kila siku, ajaba talabahum, basi akawa mwenye kujibu matalaba yao, akamwambia basi sawa. Wa huwa ya'lam. Sasa tunataka tujue sababu gani ambaye ilikuwa imepelekea Imamu Ali akatae kwa kiongozi. Wa huwa ya'lam, alikubali matakwa yao hali ya kuwa yeye mwenyewe anajua alimamu Ali annahu yastaqbilu fitnatan la maradda laha, kwamba yeye sasa amekubali uongozi lakini yuenda kukabiliana na fitna ambayo la maradda laha, haiwezi kurudi, kwa sababu Uthman ameuawa, na kabla ya kuwa Uthman katika uongozi wake ni fitna tayari ilikuwa kuwa. Baada ya kuuliwa sasa fitna ikawa kubwa zaidi, lakini alikubali akijua yeye mwenyewe sasa amekabiliana na fitna ambayo la maradda laha. Ndo hapa kuna tarehe nyingi zingine hata za uzushi, kila mmoja hutoa tarehe yake, wengine paka inafika hadi kuchafua ndimi zao kuwakosea maswahaba adabu, wengine paka huwa alani paka maswahaba. Shekhe, wewe ulani sahaba, kazi ipi uliyoifanya paka Mungu akakuridhia? Tuweza kusema walipigana jihadi, hao walieneza dini katika ulimwengu mzima. Wewe unachafua ulimi wako kuwatukana, kuwalaani, kazi ipi uliyoifanya paka Mola yuko radhi na wewe? Bas, baada ya kukubali Sayyiduna Ali karramallahu wajha, kukubali uongozi, ukhalifa, kukubali kuwa amiri almu'minin, uchaguzi ukafanywa. Wa baada an tammat albay'a khataba fi nnas, kama kawaida yao. Uchaguzi ulipomaliza kutimia, akakubali, akapanda juu ya mimbar, khataba fi nnasi, akaanza kuwahutubia watu. Fahamida Allah, cha kwanza akamhimidi Mola subhanahu wa ta'ala, wa athna alayhi, na akamsifu juu yake. Thumma qal, kisha akasema Imamu Ali karramallahu wajha, akawaambia ayuha nnas. Hii ni khutba ya Ali baada ya kuwa amechaguliwa yeye ni kiongozi. Akasema ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha anzala kitaban hadiyan, hakika Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu chenye kuongoza, chenye mwongozo, chenye maelekezo. Yubayinu fihi alkhaira washarra, ni kitabu ambacho kwamba kiko wazi, kimebainisha khairi na kimebainisha shari. Fakhudhu bil khairi wada'u sharra, akawambia shikamaneneni, chukueni, ongozaneni katika khairi na mwachaneni na shari. Ikiwa shari umeiona achana nayo, usiifate, na ikiwa ni khairi shikamaneni hiyo khairi, basi ndo itakuwa msaada kwenu nyinyi. Akaendelea katika khutba akamwambia ittaqullaha ibadallah fi biladihi wa ibadihi, akaambia mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika mji wa Allah subhanahu wa ta'ala na katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuweni mtakuwa na vazi la uchaji Mungu katika hali zenu zozote mtakazokuwa. Akaendelea akamwambia, kwa nini muwe na uchaji Mungu? Innakum mas'uluna, hakika nyinyi ni wenye kuulizwa, hata anil biqai, mpaka sehemu ambazo kwamba mnazokaa. Sokona hiyo sehemu utaulizwa nayo. Walbahaimi, na wanyama ambao kwamba mnawachunga mtaulizwa nao. Hivi vitu vyote ikiwa mtakuwa navyo, basi yatakana muwe makini, yatakana muwe na uchaji Mungu. Atiu llaha wala taasuhu, akamwambia mtiini Allah na wala msimuasi. Wa idha raaitumul khaira fakhudhu bihi, mukiona khairi, mukiona jambo zuri basi fanyeni. Wa idha raaitum sharra fadauhu, na mukiona shari basi iacheni. Haya maneno yalikuwa ya Imamu Ali karamallahu wajha baada ya kuwa amechaguliwa. Sasa baada ya kutoa hii khutba akawa ni Amirul Mu'minin, lakini ndani ya roho yake, ndani ya moyo wake akijua tayari yuenda kukabiliana na fitna, yuenda kukabiliana na mtihani mikubwa. Sayyiduna Ali karamallahu wajha, tutakuja kuona yeye mwenyewe baada ya kukaa, tutakuja yeye mwenyewe ni nani Ali.
Kabla hatujaeleza uongozi wake ulikuwa namna gani, kazi alizozifanya ni zipi, mwanzo tutaeleza man huwa Ali, ni nani Ali. Usichoke kutufuatilia, tutakomea hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadan.